Licha ya furaha kubwa walionayo wananchi ya timu yao kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na ushindi mnono wa mabao 6-0 Yanga leo hii dhidi ya CBE ya Ethiopia, furaha nyingine kwa wananchi Yanga ni ukweli kwamba wamejiongezea point katika ule utaratibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF juu ya viwango vya ubora vya klabu barani Afrika. Sasa Yanga leo hii kutokana na ushindi wao, kutokana na kuingia katika hatua ya makundi, tayari wamepata pointi moja ya uhakika, kwa sababu timu yoyote inapoingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika tayari inajihakikishia pointi moja ambayo kwenye makundi timu inayomaliza mkiani ikiwa ya nne ndio hupata pointi moja. Kwa lugha nyingine, Yanga inayo fursa ya kuongeza pointi zake kutoka hii moja iliyoipata kwa kuingia makundi na kuziongeza zaidi pindi ikimaliza nafasi ya pili kutoka mkiani baada ya mechi za hatua ya makundi kuchezwa, kwa sababu mechi zinapokamilika hatua ya makundi, timu ya pili mkiani, kwa maana timu ya tatu, hili tumeshalifafanua mara kadhaa, huwa inapata pointi 2, lakini timu mbili za juu zinazofuzu hatua ya robo fainali huwa zinapata pointi 3, ilhali inayofika nusu fainali inapata pointi 4 na inayofika fainali huwa inapata pointi 5, ilhali bingwa huvuna pointi 6. Yanga kuingia makundi manake tayari wana uhakika wa ile pointi moja ambayo huipata kwa kila timu inayoingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ndiyo ambayo timu inayokuwa mkiani huipata. Kwa hiyo assumptions, kila timu inapoingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika tayari inajihakikishia pointi moja. Sasa kwa ule utaratibu wa kwamba kuna kuzidisha mara 5 kwa timu inapopata pointi katika msimu huo unaoendelea, hapa tunazungumzia msimu wa 2024 2025. Yanga kuvuna kwake pointi moja kwa msimu huu, maana yake tunazidisha mara 5, tayari imepata pointi 5 hapa baada tu ya kumalizika kwa dakika 90 za mechi yao dhidi ya CBE na kujihakikishia kusonga mbele hatua ya makundi kwa ushindi wa jumla wa mabao 7-0. Kwa sababu tunakumbuka katika mechi ya kwanza iliyochezwa kule nchini Ethiopia kwenye uwanja wa Bikila, Yanga ikiwa ugenini ilishinda 1-0. Sasa ushindi wa leo 6-0, maana yake ushindi wa jumla wa aggregate ya mabao 7-0. Kuvuna kwake pointi hizi 5, maana yake Yanga sasa ina jumla ya pointi 29. Ni kwa sababu msimu uliopita 2023-24 Yanga ilifika hatua robo finali. Robo finali pointi huwa ni 3. Lakini kwa sababu ni msimu uliopita tunazidisha mara 4. Maana msimu huu tunazidisha mara 5, wa nyuma yake mara 4, wa nyuma ya nyuma yake kwa maana 22-23 vizidishio huwa inazidishwa mara 3, wa nyuma yake 21-22 mara 2, halafu msimu wa 2020-21 timu kama imepata pointi huwa inazidishwa mara 1, ikiwa ni msimu wa 5 kwa hesabu kuanzia huu uliopo. Eneo hili naamini wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level unafahamu vizuri sasa, kwa sababu tumeshafanya hii presentation mara kadhaa ikiwamo leo hii. Sasa Yanga kuvuna kwa pointi 5 wanafikisha pointi 29, kwa sababu huo msimu uliopita walipofika katika hatua ya robo finali walipata pointi 3. 3 ukizidisha mara 4 kwa msimu uliopita, maana yake Yanga kwa msimu uliopita walipata pointi 12. Lakini msimu kabla ya msimu uliopita Yanga walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako pointi zake kwa timu iliyofika fainali kombe la shirikisho huwa ni pointi 4. Sasa kwa sababu ni msimu kabla msimu uliopita, ni 4 inazidishwa mara 3, Yanga ikawa na pointi 12. Misimu mingine yote ya nyuma ya hapo Yanga haikuwa na pointi, kwa sababu ili kupata pointi timu lazima ifike hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho. Kwa sababu hiyo Yanga ilikuwa na pointi 24 zilizotokana na ufanisi wao katika msimu uliopita walipofika robo fainali na kutolewa kwa penati na Mamelodi Sundowns kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kufika kwao fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika walipocheza dhidi ya USM Alger msimu wa 2022-23. Kwa ujumla Yanga walikuwa na pointi 24 kabla ya kucheza kwa mechi ya leo. Lakini baada ya ushindi wa leo dhidi ya CBE, Yanga kwa kuvuna pointi 5 zilizotoka kuzielezea, jumla na pointi 29. Maana yake ni nini? Maana yake Yanga upo uwezekano wa kusonga mbele zaidi katika viwango, kwa sababu hapo kabla ikiwa na pointi 24 ilikuwa inashika nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika. Sasa ina pointi 29. Itashika nafasi ya ngapi? Hilo tutasubiri baada ya mechi zote za kuhitimisha ngwe hii, ili kujua timu zitakazofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, ndipo kujua Yanga Kwa pointi zake 29 ni ya ngapi baada ya timu 16 kupatikana za ligi ya mabingwa barani Afrika na timu 16 zilizofuzu kombe la shirikisho barani Afrika? Lakini kwa haraka kabisa, miongoni mwa timu ambazo zimepitwa na Yanga kwa pointi kufikia sasa ni pamoja na watani zao wa jadi Simba. Ikumbukwe Simba kabla ya mechi za wiki hii kukamilisha raundi ya pili ili kufahamika timu zilizofuzu hatua ya makundi kwenye michuano yote ya CAF ambayo ndiyo hutoa pointi, Simba walikuwa au tuseme mpaka sasa wana pointi 28. Simba pointi zake hizi 28 iliifanya leo hii ikiwa katika nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika. Namba moja ikiwa ni Al Ahly ya Misri. Al Ahly ya Misri ikiwa na pointi 58 ndio namba moja kwa ubora barani Afrika. Al Ahly ya Misri, Ahly pointi 58 ndio namba moja. Namba mbili ni Esperance de Tunis ya Tunisia. Esperance hapa namba moja. Namba mbili ni Esperance de Tunis. Kabla ya mechi hizi za weekend hii zikiwamo zilizochezwa leo na jana na zitakazochezwa kesho ili kujua nani watafuzu hatua ya makundi, Esperance walikuwa wanashika nafasi ya pili barani Afrika kwa ubora wakiwa na pointi 42. Ya tatu ni Wydad Casablanca, Wydad ya Morocco ambayo yenyewe ilikuwa na pointi 39. Lakini ya nne ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Mamelodi ina pointi 37. Ya tano ni Zamalek ya Misri, ilikuwa kabla ya kucheza mechi yao ambayo tayari wamefuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho, kwa hiyo pointi zao zimeongezeka. Lakini kabla ya kuchezwa Zamalek walikuwa na pointi 32. Halafu ya sita ni Simba mnyama ya Tanzania. Simba ya Tanzania yenyewe ilikuwa inashika nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika ikizidiwa na timu hizo tu tano zilizotoka kuzitaja, Simba ikiwa ya sita, Simba ya sita, Simba tuweke kule, tuweke herufi ndogo kubwa tupu, Simba ya sita ikiwa na pointi 28. Sasa baada ya Yanga kushinda, nimesema imevuna pointi nyingine 5 kwa utaratibu ule wa CAF. Kwa hiyo Yanga na pointi 29. Kama Simba ina pointi 28 ilikuwa inashika nafasi ya sita, ni dhahiri kwamba Yanga ambayo ilikuwa nafasi ya 12 kuwa kwake na pointi 29 kunajiongezea uwezekano wa kuwa mbele zaidi katika viwango vya ubora kutoka katika nafasi ya 12. Hata hivyo, point to note, msisitizo juu ya nafasi itategemea timu nyingine zimefanyaje kati ya zile zinazoania kufuzu hatua ya makundi, hususan zile zilizokuwa mbele ya Yanga katika viwango vya ubora. Maana Yanga ilikuwa nafasi ya 12 ilizozipita pamoja na Simba, lakini Simba inacheza hapo kwa Mkapa dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ikitokea Simba ikashinda katika mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli, jambo ambalo Watanzania tunaliombea sana, ili timu zetu ziendelee kutuwakilisha katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, na hatimaye kuvuna pointi nyingi zaidi ambazo zinaongezeka katika kapu kuu la ligi kuu Tanzania bara, ili kujua ligi nayo itakuwa ya ngapi, maana hivi sasa ni ya sita kwa ubora. Ni kwamba Simba wakishinda kwenye kombe la shirikisho itapata pointi 0.5. 0.5 kwa sababu ni msimu 24-25 ndio msimu unaoendelea, itazidishwa mara 5. Ikizidishwa mara 5 maana yake Simba itavuna pointi 2.5, 2.5 endapo itaitoa Al Ahli Tripoli ya Libya. Inakumbukwa katika mechi ya kwanza kule Libya imeisha bila bila. Kwenye mechi hii kwa Mkapa, Simba itatakiwa kushinda ili isonge mbele na hatimaye kuwapa furaha wana Simba, kuwapa furaha wa Tanzania. Kama ili haikuruhusu bao kule ugenini, ni dhahiri kwamba inapaswa kuendeleza kile ilichokionyesha katika mechi iliyopita na kuongeza zaidi uwezo wake wa kupachika mabao ili ishinde. Ushindi wowote 1-0, 2-1, ushindi wowote ule utaihakikishia Simba kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ikivuna pointi 2.5 tukiongeza na pointi 28 ilizo nazo, Simba itakuwa na pointi 30.5, 30.5, na hivyo tofauti yao na watani zao wa jadi Yanga itakuwa ni pointi 1.5 baada ya Simba kushinda au kuitoa Al Ahly na kufuzu hatua ya makundi. Kisha baada ya hapo tutaona sasa mtifuano baina ya watani wa jadi katika anga za kimataifa msimu huu, kwa sababu kadri timu itakavyofika mbali kwenye michuano inayoshiriki hii ya klabu ya CAF itavuna pointi nyingi zaidi, na hivyo kujiongezea mazingira kwanza ya kujiongezea pointi na hivyo kuwa katika nafasi ya juu kwenye viwango vya ubora, lakini pili kuongeza pointi katika kapu kuu la ligi kuu Tanzania bara, tatu kupata nguvu msuli mamlaka ya kuwatambia wenzao. Je, baada ya Yanga kufanya alichokifanya leo hii dhidi ya CBE, Simba watatimiza kile ambacho Tanzania wanakitamani sana dhidi ya Al Ahli Tripoli kwa kwenda hatua ya makundi na hatimaye kuendelea kuwa mbabe kwenye pointi za michuano ya klabu ya CAF dhidi ya mtani wake wa jadi Yanga ambaye tayari ameshainuka tena na kufikia pointi 29? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.